Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Bana, kauli za Ibenge zinazidi kuweza kuwachanganya Young Africans. Mwamba ana shida gani huyu? Mwamba ana kitu gani? Anaitaka nini Young Africans kuelekea mchezo wao wa marudiano katika hatua ya makundi? Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Kauli za Ibenge zimekuwa zikiwachanganya Young Africans na kuona kwamba pengine Ibenge anawajaza wajaa Young Africans, alafu mwisho wa siku aende akawapasue kule kule Mauritania. Unaona bana. Sasa ni kauli gani hizo ambazo kocha Ibenge amekuwa akiendelea kuweza kuzitoa kwa Young Africans? Hizi hapa, na Young Africans wao hawajakaa kimya, wameweza kumpa na wao la kwao kabisa ambalo wako nalo. Utakwenda kujua kila kitu kinachoendelea kwa sasa kutoka kule Mauritania. Ila nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea ukurasa huu ama chaneli hii ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. E bana, Yanga wametua Mauritania kule ambako wapo pale kwa ajili ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ukiweza kushuhudia mchezo huu ambao unatarajiwa kwenda kupigwa weekend hii, ambapo Young Africans wakitafuta nafasi ya kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaona bana, ambapo Young Africans wanahitaji kupata ushindi, kama sio ushindi bali ni sare ambayo itakayowaweka katika matumaini ya wao kuweza kufuzu kuelekea hapa nazungumzia hatua inayofuata. Unaona bana, sasa unaambiwa Ibenge ameendelea kuweza kuwachachafya Young Africans mara baada ya kuweza kuzungumza kauli kidogo ambazo zimeweza kuleta sintofahamu dhidi ya Young Africans, ambapo awali kocha Ibenge aliweza kuzungumza na kusema ya kwamba kwa sasa akiwapa nafasi Young Africans ya kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali. Kauli hiyo imekuja mara baada ya yeye kufanikiwa kufuzu katika hatua ya robo fainali. Sasa alipoulizwa ni kwamba ni timu gani ambayo unaipa nafasi kwenye kundi lao kuiona kwamba inaweza kufanikiwa kufuzu wakaenda nayo robo fainali, kocha Ibenge akusita kuweza kusema ya kwamba Yanga ina wachezaji wazuri ambao wanaweza kucheza timu yoyote hapa Afrika. Unapoenda kukutana timu kama hiyo lazima ujipange kukubaliana. Naamini Yanga wataenda robo fainali, na wajua Yanga wanacheza kwa malengo makubwa sasa hivi. Kwa hiyo watahitaji kuweza kufanikiwa kuweza kuelekea huko. Unaona bana. Lakini baadaye akaja kuzungumza juu ya kauli yake ambayo kidogo imeleta maswali, watu wakisema ya kwamba wapinzani sasa wa Young Africans wanasema ya kwamba pengine Ibenge anataka kuweza kuwaachia Young Africans waweze kupita kwenye hili ambalo kwa sasa linawasibu, watake kupata pointi. Unaambiwa Ibenge, mechi yetu dhidi ya Yanga sio muhimu kwetu. Bana, kocha Ibenge huyo. Kocha mkuu wa klabu ya Al Hilal Florent Ibenge amesema mchezo wao dhidi ya Yanga sio mchezo muhimu kwao, ila anategemea kupata upinzani mkali kutoka wapinzani wake ambaye ni Yanga, kwa kuwa ni mchezo wanaohitaji kupata matokeo.
Yanga ambacho wanakihitaji ni matokeo chanya zaidi. Huu sio mchezo muhimu kwetu, ni mchezo muhimu zaidi kwa wapinzani wetu, ndio maana utakuwa mchezo mgumu. Sisi tunafurahi kuona tulitumia nguvu kubwa katika michezo ya mwanzo ambayo imepeleka ama imetupeleka kufuzu mapema. Niwapongeze wachezaji wangu kwa kazi ngumu na kubwa walioitumia katika michezo ya mwanzo. Naamini tulitumia nguvu na presha kubwa tofauti na michezo tunayoenda kucheza sasa. Haitakuwa na presha kubwa kwetu bali ni kwa wapinzani wetu. Michezo ya ligi ya mabingwa mara zote huwa ni migumu, na kama unapata matokeo basi unakuwa katika nafasi nzuri ya kufanikiwa. Florent Ibenge akieleza kuelekea mchezo wa Young Africans, ambapo Young Africans wao kupitia tajiri hapa nazungumzia Big Boss GSM ameona kweli huu mchezo ni muhimu na anaitaka matokeo. Basi ni taarifa zinadai kuwa bosi wa Young Africans Ghalib Saidi Mohamed ameweka bonus ya shilingi milioni 500 endapo Yanga watapata ushindi dhidi ya Al Hilal na MC Alger na kutinga hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Milioni 500 sio 500, ni milioni 500 ambazo wao wamewekewa kuweza kupata ushindi katika hiyo michezo. Lakini Dickson Job ameweza kuwaahidi wanayanga akisema ya kwamba ushindi tuliopata dhidi ya TP Mazembe umeturudisha katika ushindani na tuna hali kubwa, tunaenda kuikabili Al Hilal kwa kuiheshimu na tunajua tunaenda kukutana na timu bora. Tunahitaji sana nafasi ya kucheza robo fainali msimu huu. Licha ya ukweli tulianza msimu kwa kusuasua, hasa mechi mbili za awali tulizopoteza. Kwa sasa kwa mechi hizi mbili zilizosalia kwetu ni kama fainali, ni za kufa au kupona, kwa lengo la kuhakikisha tunakusanya pointi 6. Unaona bana, akiweza kuzungumza nahodha wa kikosi cha Young Africans hapa nazungumzia si mwingine bali ni Dickson Job akiweza kuliweka bayana kuhusiana na hiko ambacho kinachokwenda kutokea ndani ya kikosi chao, ambapo wakiweza kuliweka sambamba hilo swala. Lakini kupitia gazeti la Mwanaspoti wameweza kuandika mshambuliaji wa klabu ya Yanga Jean Othos Baleke amegoma kwenda kwa mkopo katika klabu ya Namungo na anataka kulipwa chake aondoke Yanga. Yanga hawana mpango na nyota huyo wa kimataifa wa Kongo, na kinachokwamisha kuvunja mkataba wake ni baadhi ya vipengele vilivyopo katika mkataba wake, na ndio maana mpaka sasa umeweza kushuhudia mambo yakizidi kuweza kuendelea katika issue ya Jean Othos Baleke na kikosi cha Young Africans. Unaona bana, ukiweza kujiuliza ni nini ambacho kipo kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini taarifa nyingine ambayo inaeleza ya kwamba pengine msimu unaokuja utakuwa ni msimu wa Young Africans kutengeneza kikosi, kwa sababu klabu ya Wydad Athletic ya nchini Morocco imeendelea kuwasilisha maombi ya kutaka kumnunua mshambuliaji wa Yanga Clement Mzize, lakini sasa imeongeza ikisema pia inahitaji huduma Stephane Aziz Ki. Katika taarifa iliyotolewa na Wydad inasema wako tayari kulipa ada ya dola za Kimarekani 800,000 kwa kila mchezaji ili ajiunge na timu yao inayoshiriki ligi kuu ya Morocco. Hata hivyo, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Yanga imewajibu Waarabu hao kuwa wachezaji hao hawauzi kwa sababu ushiriki wa timu yao kwenye mashindano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa wanaoshiriki msimu huu. Pengine labda msimu unaokuja Young Africans wanaweza wakafanya maamuzi kuweza kuzichukua kitita cha pesa ambacho hiko kimeweza kuwekwa mezani. Hii hapa ni Winner Media. Kwa mwendelezo wa taarifa zingine, usisite kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini ili kuweza kupata mwendelezo wa taarifa zetu. Usisahau kwa kuweza kufanya hivyo. Kuendelea kupata taarifa zetu ni muhimu.